Mama mdogo chumbani?
Eh, muda mfupi tu na maongezi na wewe. Twende bana.
Mama mdogo, nini kinaendelea hapa?
Usichokielewa ni nini? Huyu ni mgeni. Lazima aoneshe utaratibu hapa nyumbani.
Utaratibu. Hivi mama mdogo, unakisikia unachokiongea au unalopoka? Mama mdogo, ulikuwa nguvu yangu. Nilikutegemea, mama yangu, kipenzi changu. Yaani ulikuwa sio wa kufanya haya. Wewe ulitakiwa unisupport mimi, usimame na mimi kama mama yangu. Sasa nini maana ya kuamini wewe ukaniambia nimlete mkwe wako umuone? Hivi ndivyo unapopwo mnaonana, si ndio?
Hii ni mila na desturi. Na isitoshe, huyu ni mumeo mtarajiwa. Lazima nijiridhishe mimi mama yako.
Ujiridhishe?
Nikampime. Nijue je, mwanangu anaolewa na mwanaume sahihi au la.
Kwanza nikupongeze mwanangu.
Asante baba.
Katika kitu ambacho nilikuwa nalala na namuomba Mwenyezi Mungu ni wewe binti yangu kupata mume. Sasa kwa hiki ambacho nanambia, basi Mwenyezi Mungu amepokea maombi yangu. Nasema, anamwambia Mungu, asante Mungu. Nimefurahi sana mwanangu.
Kwanza baba asante. Sikutarajia kama ungelipokea hivi. Ila nashukuru nimekupa taarifa na umeipokea vizuri.
Da! Basi mawazo yako yalikuwa tofauti sana mwanangu. Mimi nimefurahi. Na katika kufurahi kwangu wewe umepelekea au unaenda kupelekea mimi kuheshimika hapa mtaani. Kwa wewe binti yangu kupata mume. Sasa labda kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Huyu mchumba wako yeye anafanya kazi gani?
Anafanya tu kazi.
Ni kazi zipi? Nataka kufahamu tu hilo.
Anauza michanga mabondeni afu anauza.
Safi kabisa. Hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Sikiliza mwanangu. Kinachotakiwa ni yeye kuwa na utu. Utu katika dunia ya leo au katika maisha tunayoishi ndio kila kitu. Utu, heshima, nidhamu iko ndio kitu cha msingi. Sasa basi mimi nimefurahi katika hilo.
Asante baba.
Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Kitu gani hicho baba?
Kabla wewe hujaolewa inatakiwa ulale na mimi kwanza.
Unasemaje baba? Nimekusikia vizuri ama? Yaani nilale na wewe kivipi?
Namaanisha wewe ufanye mapenzi na mimi kwanza, ndio taratibu zingine za kuolewa zifate.
Baba, mimi si ni binti yako? Yaani nawezaje kufanya upuuzi kama huo kwanza? Naanzaje?
Hiyo ni sheria. Hiyo ni kanuni. Hiyo ni taratibu za koo zetu sisi, familia zetu sisi. Ni utaratibu ambao tumejiwekea. Lazima ufanye mapenzi na mimi, baba yako, ndio uolewe.
Unafanya hivi kwa sababu mama hayupo au angekuwepo usingefanya hivi?
Sasa nisikilize. Tusibishane. Nimesema huu ni utaratibu. Na hakuna mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote na hakuna dhehebu lolote la dini ambalo linaweza kaingilia mamlaka haya. Hiyo ni sheria yetu sisi. Na hivi ninavyoongea sasa hivi, tangulia ndani nije nimalize yangu, ndio taratibu zingine zifuate.
Yaani nitangulie ndani? Nikafanya nini? Wewe si ni baba yangu wewe? Baba, naomba uniheshimu, mimi ni binti yako. Mbona mimi nakuheshimu? Mbona mwanzo ukuwa hivyo? Yaani nimekuja swala la kuolewa, unaniambia lazima sijui nifanye. Baba, unaanzaje kufanya hivyo? Baba, mimi siendi ndani. Siendi ndani. Na hapa nyumbani naondoka.
Sasa unaondoka, ina maana hiyo ndoa huitaki tena.
Cha ajabu nini?
Mjomba.
Yaani wewe uone ajabu yake, yaani mimi nikatembee na baba yangu alafu ndo niolewe. Hivi kweli hicho kitu kinawezekana?
Binti nakushangaa sana. Tena nakushangaa kweli kweli. Yaani wewe hapo umeona kipi ambacho hakiwezekani? Kitu gani ambacho hakiwezekani?
Mjomba, mimi siwezi kutembea na baba yangu alafu ndo niolewe.
Sikiliza nikwambie binti. Tena naomba unisikilize kwa umakini sana. Wewe unaona kuna shida gani? Eh? Si mara moja tu. Mara moja. Eh? Kwa sababu ni mila na desturi. Kabla binti hajaenda kuolewa, lazima atembee na baba yake. Kwa hapo ni mara moja tu.
Sasa kwa nini hamkuniambia kama ukoo wenu ni wa kishenzi hivi? Yaani ukoo ambao unaruhusu binti atembee na baba yake afu ndo olewe. Mjomba, mimi siwezi kitu kama hicho. Kwanza hizo mila zilikuwa ni za zamani sana. Sasa hivi vitu hivyo havipo kabisa. Kwanza mimi siwezi.
Na nani alikwambia huu ni ukoo wa kishenzi? Katika koo bora bora kwenye nchi hii, koo yetu namba moja.
Namba moja kwa hivi mnavyovifanya.
Ni utaratibu tu. Hata ukitoka hapa ukienda Marekani kuna utaratibu wao. Ukitoka hapa ukienda wapi, kila sehemu kuna utaratibu. Sijui kama umenielewa. Nachosema hivi, wewe unakaza fuvu sana. Unifanya bingwa kukaza fuvu. Si ndivyo eh? Utake usitake, lazima utalala na baba. Na hii ni amri, sio ombi. Sijui kama umenielewa. Na ukitoka kutembea na baba yako huko, ni lazima uje kwa mjomba wako. Sijui kama umenielewa. Uje kwa mjomba wako na mimi pia nitembee na wewe.
Mjomba, hata wewe.
Ndio.
Yaani hata wewe unaruhusu mambo kama haya yaendelee. Mimi nikajua nimepata mjomba mwenye busara, mjomba mwenye hekima zake. Kumbe hata wewe mjomba, siwezi. Yaani kiufupi siwezi kufanya jambo kama hilo.
Kaza fuvu tu hivyo hivyo. Lakini nataka nikwambie, ukiwa mbishi na ukiendelea kubishi, kuna 100% ukayakosa maisha yako. Endelea kukaza fuvu, mimi nimemaliza.
Hivi ndugu yangu, wakati unaolewa utaratibu wa ndoa yako ulikuwaje?
Mbona ulikuwa kawaida tu.
Kwamba mtu anapata mchumba anaenda kumtambulisha kwao alafu anaolewa? Au kuna mila ambayo mama alikwambia ukaifuata?
Janet, unataka kuolewa?
Ndiyo, nataka kuolewa, umri unaruhusu.
Kwa ushauri wangu tu mimi, embu achana na ndoa.
Yaani kwa nini niachane nayo sasa?
Yaani hiyo ndoa unayokimbilia wewe haina faida yoyote. Hilo neno lililoandikwa ndoa halina ladha yoyote. Yaani ndoa ni kifungo, yaani sijui hata nikwambiaje ili unielewe.
Lakini unajua ninavyompenda yule mwanaume. Na siwezi kuishia hapa. Mimi nataka mimi na yeye tuoane. Sasa unaponiambia kwamba kuna changamoto kwenye ndoa na kwa sijakuelewa vizuri.
Unakumbuka mimi niliolewa na mume wangu akafariki. Unajua sababu ya kufariki yeye?
Sababu ni
Hiyo ni story nyingine. Nitakueleza siku nyingine. Lakini fuata ushauri wangu, maana utakusaidia sana. Alafu wewe bado mdogo. Achana navyo.
Yaani unajua fika ninavyompenda yule mwanaume. Na achaje kuolewa naye?
Hebu achana na ndoa. Huo ni ushauri wangu tu, maana utanikumbuka. Alafu pia nataka nitoke maana na safari. Kwa hiyo utaamua wewe, na uondoke au ubaki.
Mimi namsubiri mama mdogo.
Lakini nakuomba, mama akifika tu hapa, Usimwambie chochote kuhusu ndoa. Sawa? Usisahau ushauri wangu, utakusaidia.
Janet. Janet. Pole binti yangu. Foleni zetu za daa zinachangia pia kuchelewa kufika nyumbani. Pole kwa kuchelewesha.
Usijali mama mdogo, hata ungechelewa hapa ni nyumbani ningelala.
Karibu, maana si kawaida.
Kwanza mimi hapa nimekuja nina furaha iliyochanganyikana na maumivu. Nikizungumzia furaha yangu mama mdogo, nimepata mchumba.
Vizuri.
Lakini nikija upande wa huzuni, ni huyu baba yangu. Mama mdogo, baba amekuwa mkorofi. Yaani baba ananisumbua. Baba sio kuniambia maneno kama yale. Kuna muda mpaka najutia kwa nini mamangu ameondoka duniani mapema.
Usifikie huko binti yangu. Kwani baba yako amekwambia nini?
Yaani mpaka kukitaja hicho kitu ni aibu kwangu. Baba sio kuniambia mimi eti anilale alafu ndio niolewe. Yaani kweli anilale binti yake, binti alomlea mwenyewe, kanizaa mwenyewe yule mzee, alafu ananiambia anataka kunilala alafu ndio niolewe. Mama mdogo kweli?
Baba yako ndo amekwambia maneno hayo?
Ndio. Ndio maana nimekuja hapa, nimekuja kuuliza, je, kuna mila kama hiyo au ni habari zake tu za kishenzi? Maana baba siku hizi nimekuwa simuelewi kabisa.
Usijali binti yangu. Mimi nitakusimamia kuhusu hilo. Lakini inabidi umlete hapa huyo mkwe nimuone kama anafaa au hafai. Mengine hayo nitakusimamia mimi.
Kwa hiyo mama mdogo, nikimleta huyo mwanaume utanisaidia, utanijibu kila kitu ambacho nitakuuliza.
Niletee huyo mkwe wangu nimuone. Hayo mengine yote niachie mimi. Mama yako hayupo, lakini mimi ni mama yako pia. Nimezaliwa baba moja mama mmoja na mama yako. Kwa hayo masuala mengine yote mimi nitakusimamia. Ngoja nikapate maji kidogo. Si unajua uchovu wa safari.
Sawa mama mdogo.
Bila shaka Janet ameshakuletea taarifa.
Ni kweli Janet ameniambia na mimi nikamueleza. Yaani hili swala liko very serious. Na nikamwambia ni lazima utembee na baba yako. Ukimaliza kutembea na baba yako, na mimi pia natakiwa nitembee na wewe. Hiyo ndo mila na utamaduni wetu na desturi yetu. Kwa hiyo sikumficha chochote.
Hapo kaka sio umekosea. Mbona kama umempa vitisho? Hatogaili kweli.
Hapana dada, acha nikwambie. Mimi nikiliamulia jambo langu nilifanye, huwa limenyooka. Yule lazima ambiwe nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Na kama unavyojua hapa ni ngingi linganga la bendera chuma, mlingoti chuma. Kuntufini tu stamara wajada. Bila kwani tumuogope mtoto mdogo tu yule, mtoto wetu? Mtoto wetu yule, mtoto mdogo. Kwa nini tumuogope? Kwa hiyo imebidi mimi nimpe live tu, nimpasulie nyeupe ili akae yuko wazi. Ukizunguka zunguka kumficha ficha, si unampeleka peleka huko, inakuwa mambo ya kimiayusho. Na swala la yeye kugaili kwangu, hicho kitu ndoa. Wewe nadhani unanijua. Sawa? Mimi bendera chuma, mlingoti chuma. Sijui kama umenielewa. Kuntufini tu stamara wajada. Ngingi linganga la yani. Sijui kama umenisoma vizuri. Kwa hiyo yeye akinyanyua mguu mimi naweka mguu. Akiweka ugoko mimi naweka jiwe. Yule hawezi akaruka, hawezi akapiga kona kona, tutamtuliza ili swala letu liende kama lilivyopangwa. Na wewe hakikisha yule mchumba wake umemshika, umemvuta vizuri. Sijui kama umenipata. Umng'ang'anie vizuri asitoke. Kaza dadangu, mimi nakuaminia, kaza.
Kuhusu hilo kwangu halina shida. Maana nimeshamwambia kabisa hapa amlete. Na imani siku ya leo atafika.
Leo hii hilo swala la msingi.
Kwangu hilo halina tabu, maana mtu mwenyewe aliyebaki ni yeye tu ambaye tunamtegemea. Tusipofanya kweli hapo, kila kitu kitaharibika.
Mimi nakukubali sana dadangu. Katika mipango hiyo, wewe una baya. Hujawahi kuwa na baya. Kwa hiyo fanya jambo lako kiumakini na kwa uweledi dadangu, eh?
Hilo halina shida.
Ehe. Na kingine nilichokuwa nataka nisahau, unajua muda umeenda. Hapa ni mambo ya Deutsche Welle tu. Machopo chopo manjali eh.
Usijali kuhusu hilo, hapa ndo mahala pake.
Jamani, huyu dada huyu mkorofi, nifanyie jambo. Nifanyie jambo shoga yangu.
Mamdogo, hodi. Hodi.
Karibu. Wow. Karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Marahaba, habari za kwako?
Salama.
Karibu.
Asante.
Shikamoo mdogo.
Marahaba, habari za nyumbani? Baba.
Salama.
Karibu sana.
Asante za hapa.
Salama tu.
Mamdogo.
Be.
Huyu ndio yule mwanaume ambaye nilikwambia.
Ah. Karibu baba.
Asante. Kumbe mama mdogo. Shikamoo mama mdogo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante za hapa.
Safi, karibu.
Asante sana.
Karibu hapa na nyumbani, jisikie uko nyumbani pia.
Asante sana.
Sawa. Sasa Janet.
Abe.
Nenda dukani kamletea mgeni soda. Najua unafahamu soda gani anapenda. Baba, jisikie uko nyumbani.
Mama.
Kuwa huru.
Asante mama. Asante.
Kijana handsome boy.
Mama mdogo.
Kuwa huru. Hapa ni nyumbani. Nakuomba mara moja chumbani.
Chumbani?
Na maongezi na wewe. Vizuri ungenisikiliza.
Yaani nije chumbani?
Usichokielewa ni kipi? Usiwaze, inuka kidogo tu.
Mama mdogo, kuna nini? Mama mdogo, chumbani?
Muda mfupi tu na maongezi na wewe. Twende bwana.
Mamdogo, nini kinaendelea hapa?
Usichokielewa ni nini? Huyu ni mgeni. Lazima aoneshe utaratibu hapa nyumbani.
Utaratibu? Hivi mamdogo, unakisikia unachokiongea au unalopoka? Mamdogo, ulikuwa nguvu yangu. Nilikutegemea, mama yangu, kipenzi changu. Yaani ulikuwa sio wa kufanya haya. Wewe ulitakiwa unisupport mimi, usimame na mimi kama mama yangu. Sasa nini maana ya kuamini wewe ukaniambia nimlete mkwe wako umuone? Hivi ndivyo unapavyo mnaonana, si ndio?
Hii ni mila na desturi. Na isitoshe, huyu ni mumeo mtarajiwa. Lazima nijiridhishe mimi mama yako.
Ujiridhishe?
Nikampime. Nijue je, mwanangu anaolewa na mwanaume sahihi au la.
Yaani mwanaume wa binti yako unaenda kujiridhisha naye chumbani. Mamdogo, hii haiko sawa. Huyu ni mwanaume wangu mimi. Alafu wewe ni mama yangu na kuheshimu. Hukupaswa kufanya haya. Yaani sikutegemea haya kutoka kwako. Sasa una utofauti gani na wao?
Mimi nipo pamoja na wewe mwanangu. Ila hiki ni mila na desturi.
Haupo pamoja na mimi.
Lazima mimi mama yako nijiaminishe kwamba mwanangu kweli ameolewa na mwanaume sahihi au la. Mara moja tu. Ni maongezi tu.
Kweli hii familia ni ya kishenzi. Hii familia hapana. Umeniangusha sana mamdogo. Na wewe twende. Mamdogo! Mamdogo!
Kuna nini?
Kuna nini nini?
Vipi Janet?
Unataka kunipiga?
Ndio. Yaani usiponijibu vizuri nakupiga.
Swali lipi ambalo unatakiwa wewe ujibiwe?
Ulitaka kulala naye? Ulitaka kulala naye?
Ndio nitakiwa nilale naye kama wewe unavyotakiwa kulala na baba yako.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Mama mdogo nitakupiga. Mama mdogo nitakupiga.
Janet binti yangu, huna sababu ya kupaniki. Hiyo ni mila na desturi na ni lazima ifatwe.
Mila na desturi. Unataka kulala na mwanaume wangu unazungumzia mila na desturi. Wewe si ni mama yangu wewe. Wewe si ulitaka kuwa nguvu yangu. Nakuuliza wewe si ulitaka kuwa nguvu yangu.
Hata hapo nipo pamoja na wewe. Hizi ni mila na desturi.
Hauko pamoja na mimi, hauko pamoja na mimi. Hauwezi ukachukua mwanaume wangu wewe tunaenda naye chumbani kuzungumza. Mnazungumza nini? Mnazungumza nini? Ha? Yanafurahisha, si ndio? Haya yaliyotokea hapa yanafurahisha.
Huna sababu ya kulia. Hili lazima lifanyike. Hata ikishindikana leo, kesho atatakiwa awe hapa ili swala lipite.
Yeni. Kwani mimi na wewe tuna ugomvi?
Hapana. Hata iweje siwezi kugombana na wewe.
Kwani umepita bila kunisalimia? Usiniambie nilichokuzuia kukifanya ushakifanya.
Ndiyo, kwa sababu nahitaji kujenga familia. Mimi na wewe tusingepatikana kama wazazi wetu wasingejenga familia. Ndio maana nafuatilia ili nijenge familia yangu mwenyewe.
Hivi Janeti, huoni kama unajiumiza mwenyewe? Hiyo familia gani unataka kuijenga wewe? Hata hivyo unaona ushatumika. Maana umechoka.
Kwani wewe ulitumika?
Ba mkubwa, mimi sitaki.
Sikiliza. Twende bwana. Nini?
Ba mkubwa, siwezi kwenda kufanya iko kitu na wewe. Alafu wewe ni baba yangu.
Hii ni mila na desturi. Ni desturi yetu sisi. Kwa hiyo huna chochote cha kukataa na wala cha kujizuia. Unaelewa?
Hiyo mila kwa ni ya kwenu nyinyi wazee, sio sisi.
Hii ni sheria na ndio kanuni ya kwetu. Alafu ukichukuliwa tayari umeshatolewa mpaka mahali. Yaani hapo uniambie lolote. Lazima tufanye hivi.
Mimi sitaki hiyo kanuni ni ya wazee, sio kama sisi. Niache bana.
Sikiliza, unasikia? Usilete ujeuri katika kitu ambacho ni mila na desturi yetu sisi. Kwa hiyo ukiendelea kuleta jeuri, maana yake unakuwa unakosea. Umeelewa?
Ah, katika hiyo mila mnapata faida gani?
Ndio utaratibu wetu sisi.
Huo ni uzalishaji, niache.
Huo ndio utaratibu wetu.
Hivi Janeti, usichokielewa ni kipi hapo? Mimi nilikupa ushauri mapema, nikakwambia achana na hiyo ndoa. Asa sikia, hapo bado. Yaani hapo bado lazima utaumia. Na usipoumia leo, utaumia baadaye, hata kesho. Umenielewa? Na hicho kikombe lazima ukinywe. Hata mimi nilikinywa.
Nafikiri utakuwa umeelewa.
Nadhani hiki kitabu mwandishi amekiandika kwa ugumu sana. Msomaji ili aelewe lazima awe na akili kubwa.
Baba, ulitembea na mtoto wa mama mdogo? Ulitembea naye?
Sasa wewe unawaka nini? Kinachokufanya wewe unawaka ni kitu gani? Kutembea na mtoto mamako mdogo ni sheria na ni taratibu na ni mila zetu. Kwa hilo hakuna sababu ya kuwaka.
Mimi siwezi kuwa na baba mshezi kama wewe. Kuanzia sasa hivi mimi sio binti yako na wewe sio baba yangu. Yaani kiufupi tusijuane kwa lolote. Siwezi kuwa na baba mshezi kama wewe. Yaani kuanzia leo inaondoka hapa nyumbani kwako na sitorudi tena.
Jenny, utakuwa umechelewa. Kwa kuwa umeshamtambulisha mchumba wako kwangu. Hiyo imekwisha. Ni lazima. Maji ukisha yavulia nguo sharti uyaoge.
Baba, sijachelewa. Muda bado ninao. Kiufupi naondoka.
Jenny, naomba unisikilize kwa makini. Tena uniazime masikio yako. Nakupa dakika 25. Hizi dakika 25 utatambua upande wangu wa pili ukoje.
Mimi nakupa dakika 10 baba.
Hodi. Hodi nyumbani.
Oh, karibu shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Habari za hapa?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba.
Tukae chini shemeji. Tunaongeaje hivi tumesimama?
Sina muda wa kukaa. Shemeji, mimi nimekuja hapa. Lakini lengo la kuja hapa, mwanao Janet ananichanganya sana. Yaani nashindwa kumuelewa nini dhumuni yake, dhumuni lake. Yaani nashindwa kumuelewa nini dhumuni lake. Achana na Janet. Mwanao Vishi naye ndo ananichanganya kichwa kabisa. Yaani anachanganya ubongo wangu. Hata sipati majibu kwamba ana lengo gani na yeye. Tangu asubuhi nampigia simu, hapokei simu yangu. Ina maana hata misikolo hazioni ili anitafute mimi babake. Mimi napiga simu, sina lengo baya. Mimi namuita ili aje kulala kwangu leo.
Umeona sasa?
Hey.
Huyo mtoto mpumbavu sana. Majambo ya muhimu kama haya anaachaje kupokea simu? Akifika mimi nitamwambia. Na kwa nini afanye huu ujinga? Hivi anavyoacha kupokea simu yako kwa sababu ipi? Yaani sijui amekuwaje. Akija mimi nitamfikishia hizi taarifa. Na itabidi aje na atakuja. Mimi nitamwambia kwamba baba yako mkubwa leo anakuhitaji. Atakuja.
Wewe mwambie. Atakapokuja mapema ndio kitamfanya kesho mapema asubuhi awahi kurudi.
Usijali shemeji yangu. Yaani akifika tu hapa mimi la kwanza kumwambia hilo. Ili jambo ni la muhimu. Kwa nini alipuuzie?
Nakutegemea.
Usijali shemeji. Mapema sana atakuja. Vishi amekuwa pasua kichwa.
Hivi kuna kabila kama hilo hapa duniani?
Ndio. Lipo. Na ni kabila lenu.
Wewe ulijuaje?
Mimi nimejua kwa sababu nimelelewa na bibi yangu kijijini, na huyo bibi alikuwa anapenda sana kukaa na mimi na ananipa story nyingi sana sana. Kwa hiyo hiyo story alinipa, na baadhi nimewaona wakiwa wanaoa, wakiwa wanaolewa kwenye hilo kabila lenu. Kwa aliyeoa alitembea na mkwe wake, lakini kwa aliyeolewa alitembea na wazazi wake. Kwa hiyo hata wewe ukiolewa, mdogo wangu, lazima yule mume wako atembee na mama yako, na wewe lazima utembee na baba yako ama mjomba wako. Ni lazima. Iko kitu kipo kwenye mila yenu.
Hizo stories tuko tunasoma kwenye vitabu shuleni. Sidhani kama kuna vitu kama hivi kwenye ulimwengu wa kawaida. Dada, unanidanganya.
Mimi sikudanganyi na siwezi kukudanganya. Lakini pia nimekwambia hii kama siri tu, kwamba hata ukienda huko mtaani kwenu usizungumze. Sawa, hii ni siri. Na wazazi wako wamefanya kama siri, kama ninavyokuambia kwamba hii ni siri. Hawajakuambia. Umeona, wanasubiri siku ambayo utawapelekea mwanaume.
Sasa mimi nina mwanaume nampenda, nafanyaje?
Hapo sikia, nikupe point. Ukitaka kuamini, na kwa sababu umetamka kwamba mimi nakudanganya, sikia. Acha Huyo mwanaume wako usimpeleke. Sawa? Tafuta mwanaume mwingine, hata akikwambia kwa kumlipa, mlipe. Mpeleke kama ni mwanaume wako sasa. Manake unaenda kumtambulisha kama mwanaume wako. Alafu utasikia siku hiyo hiyo unayoenda kumtambulisha inatokea nini kwa upande wako na kwa upande wake.
We Vishi. Kwa vile ulinisalimia asubuhi, saa hizi sipaswi kusalimiwa tena.
Samahani mama, sikukuona.
Sawa. Na babako mkubwa anakupigia simu pia hukuiona?
Sikujisikia kupokea.
Eh? Yaani mimi ndo unanijibu simu ya babako mkubwa hukujisikia kupokea. Ni malezi gani hayo ambayo mimi nimekulea? Mimi ndo nimekulea hivyo? Vishi, anayekupigia simu ni babako mkubwa. Unapaswa kumsikiliza anasemaje. Eh? Unasema sikuiona, sikujisikia kupokea simu. Yule si ni mzazi wako? Mimi ndo nimekulea hivyo? Sikukulea hivyo mwanangu. Hiyo ni jeuri na ni dharau ambayo unamdharau baba yako mkubwa. Wewe unajua na shida gani? Shida yake unaijua? Kama alidondoka na kupigia simu ili ukamwahi? Sikukulea hivyo binti yangu.
Amna mama, sikuisikia tu.
Baba yako mkubwa amekupigia simu. Alitaka akwambie anakuhitaji nyumbani kwako usiku wa leo. Ina maana inabidi ukalale huko leo.
Hivi kweli ni mamangu? Na kweli ni mamangu? Yaani mwanamke ambaye amemtoa mtoto wake tumboni kwake mwenyewe anaruhusu akalale na mwanaume mwingine ambaye sio mume wake. Mimi si babangu mkubwa. Alafu na yeye ni mama, alafu una support kabisa. Au mimi sio mwanao? Kama mimi sio mwanao niambie. Labda uliniokota au ulinitoka watoto yatima. Niambie kabisa mwanao. Unajua naumia kiasi gani? Unajua kwamba jambo hili silifurahii? Eh? Unajua kwamba mwanao anapata maumivu kiasi gani? Unaongea faida kwako tu.
Umejizaa eh? Unayempandishia sauti hapa ni nani? Unajisaulisha hapa unaongea na nani, si ndio? Mimi ni mama yako. Unatakiwa unisikilize kila ninachokiongea. Sijui unanielewa? Haujajiokota wewe, nimekuzaa mimi mama yako. Kwa nini nipandishie sauti hivyo kama unaongea na wapuuzi wenzio?
Haki yangu iko wapi hapo? Napata faida gani kuwa na mama?
Nadhani umenisahau eh? Ninachokwambia, usiku wa leo nataka ukalale kwa baba yako.
Sawa mama. Si unataka nifanye unachokitaka? Sawa, nitafanya.
Kishindo chako hakiwezi kuiba masikio yangu.
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya
Janet
Yaani nachukiaga ninapotaka kukufanyia mshangao, wewe ndio unanikamata.
kesho. Mara nyingine mapito huenda ni kipimo chako.
tatizo lako kuna kitu unasahau. Mafuta unayotumia ni maarufu sana kwangu.
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
Toka huko umbali mrefu sana nilihisi uwepo wako.
Mara nyingine mapito huenda ni kipimo.
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito huenda ni kipimo chako.
Wa, hongera. Unajitahidi kidogo. Najua una wasiwasi na mimi, unahofia kuhusu maisha kwamba siku ukija kuolewa utakula ugali ambao unatokana na jasho gumu. Ila ngoja nikwambie kitu. Ondoa wasiwasi. Hivi ndivyo tulivyoumbwa na Mungu. Siku zote mwanaume anakuwa imara. Karibu kazini kwangu.
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito wenda ni kipimo chako.
Licha ya kabila hili kuwa na mambo ya ovyo, ila mambo mengi yanaenda kistaarabu.
Kwa hiyo dada, ustaarabu mnaona nyinyi ni kulala ndani vizuri, kula vizuri na kuingia kwenye nyumba za watu kwa utaratibu. Unaona hiyo ni sawa. Ila muhimili wa maisha ya binadamu mmeamua kuharibu haribu. Si ndio? Haya, nimekosea. Hodi.
Karibu. Naona povu linakutoka. Umeweka maji madogo, sabuni nyingi. Vipi ulikotoka? Umepata majibu?
Majibu nimeyapata na maswali pia nimeyapata. Swali linasema, nitawezaje kupambana na familia yangu wakati nimetangaza vita? Na jibu ni kwamba kila ulichokiongea ni sawa sawa. Kwa hiyo hapa nimegombana na ndugu zangu.
Vipi? Wewe unavyoona, unaweza kupambana na ile familia? Unajua mpaka watu wanaweka utaratibu huo, ujue kuna kitu wanajidaia.
Lazima nimlinde.
Wewe unataka kumlinda nani? Huyo mwanaume wako?
Unataka nimlinde mwanaume wa jirani yangu?
Sawa, lakini kumlinda unaweza kwa sababu huyo mwanaume hajulikani kwenye familia yako. Mimi nakuunga mkono wazo lako la kumlinda. Fanya hivi, mwache.
Siwezi kumwacha. Ninaposema siwezi kumwacha, siwezi kumwacha familia imtumie wala dunia imtumie. Kiufupi mimi na yeye, yeye na mimi. Basi.
Kwenye mimi na yeye, na yeye na mimi. Hapo ndo kipengele. Kwa sababu hapa hapa unasema unataka umlinde. Na kumlinda kwake huyo mwanaume unatakiwa umwache. Kwa sababu hajaingia kwenye familia yako. Sawa? Hapo ndo utakuwa umemlinda. Lakini ukisema wewe na yeye, basi kubali mila na desturi za kwenu. Hapo utakuwa umemlinda na hapo mtafurahi. Lakini usipokubali, haujamlinda. Wewe unahisi kuna ugumu gani hapa? Baba yako sina kuhitaji, anatakiwa akutumie. Shida iko wapi? Unafikiri hao walioko kwenye ndoa zao hawakukubali? Walikubali na wanaishi kwenye ndoa zao. Sawa?
Basi ngoja nikuibie siri. Siri nzuri. Unajua nini? Mimi hapa namuua.
Cuba! We Cuba! Wewe ni ngwengwe. Yaani hufai hata kuwa baba. Yaani sijawahi kufurahia wewe kuwa baba yangu mkubwa. Umenielewa eh?
Sasa Vishi, kwanza mimi najiuliza au nashangaa, mbona haujabeba hata mfuko ambao kusema una nguo hata mtandio au kanga ya kubadilisha, alafu unachokiongea una doubt kitu gani? Kinachoendelea ni mkataba tulionao, sawa? Huu ni mkataba.
Tena unitoe kwa wewe mkataba wako wa kishetani. Umenielewa eh? Aya, unataka nije na mtandio na mkoba wa kazi gani? Nije kufanya nini? Yaani kilichokuwa kinaendelea leo ndo mwisho. Hakitorudia wala hakitotokea tena. Umenielewa? Wewe si unanitaka? Unataka nikuzalie au? Niambie unataka watoto wangapi?
Vishi, mbona unajidanganya? Nilishakwambia kinachofanyika ni utaratibu. Huu ni utaratibu na ni mkataba Wa mila zetu. Sasa una doubt kitu gani?
Kimya! Huu ni utaratibu wa kwenu. Sasa kama ni utaratibu mimi nauvunja. Umenielewa? Alafu sikia. Nilichokiongea hapa, ole wako kakifikishe kwa mama. Na kuweza na kumudu juu kati mpaka chini. Sawa? Nitakuwa kwa mikono yangu. Mara 10 nikafie Segerea, sio kwa mpumbavu kama wewe.
Vishi.
Mjomba! We mjomba!
Hey, hey. Nipo huku mama.
Yaani mjomba, je, mnanikosea sana. Mliniahidi kwamba iko kitu ni kitendo cha mara moja.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Chukua na nisogeza hapo, ukae hapo tuongee vizuri. Aya. Kaa hapa. Aya, una tatizo gani?
Mjomba, kila kitu mchotaka kufanya nimefanya. Yaani kila kitu mchotaka mimi nimekifanya. Lakini bado haitoshi na mume wangu kipenzi akafariki. Alafu hapo hapo baba mkubwa kila anaponihitaji ananitaka kimwili. Yaani atakaponihitaji tu yeye lazima anipate. Naumia, nimechoka hili swala. Nisaidie basi.
Kumbe hilo ndo tatizo lako. Sasa acha nikwambie kitu. Kwa mila zetu na desturi yetu na utamaduni wetu, kabla hujaolewa lazima ile tendo ufanyiwe. Na baada ya kuolewa akikuhitaji kwa muda wowote, ni tendo endelevu. Sio kama umenielewa vizuri, tendo endelevu. Muda wowote akikuhitaji anakuita na anakutumia.
Lakini mnaniumiza mimi binti yenu. Naumia, mimi sifurahii, sipendi, naumia mimi. Mnajua kwamba mnanikosea au je mnaongea maslahi yenu tu?
Sikiliza nikwambie. Naomba unisikilize vizuri kwa umakini zaidi. Aliyekufa amekufa. Wewe si upo hai? Au wewe ndio ulikuwa unataka ufe?
Mjomba, hili swala likiendelea naiona kabisa damu ikimwagika. Yaani naiona kabisa ikimwagika damu.
Unaiona damu ya nani? Damu ipi wewe unaiona? Kwa hiyo unatutisha. Yaani umekuja hapa kwa ajili ya kunitisha, si ndivyo? Sina kuuliza, umekuja kwa sababu ya kunitisha. Sasa angalia, nakupa angalizo. Hiyo damu unayoiona inayomwagika. So umesema unaona damu wewe, isije ikawa ya kwako. Kwa hiyo ukitaka kuishi kwa amani, fata utaratibu unavyokwenda. Nenda kule kamalizane na ule bwana. Ukimaliza na mimi nikikupigia simu uje umalizane na mimi.
Na mimi sipendi mtu kunidharau. Alafu mtoto mdogo tu ndio aniletee dharau mimi katika maisha yangu. Hii inaniumiza. Kwa sababu katika maisha ya kawaida,
Kuna nini shemeji?
yani Vishi kuja kunitukana mimi.
Vishi tena?
Vishi anakuja nyumbani anakuja kunitukana. Nasema amenitukana kwa sababu anasema hawezi kuendeleza mkataba wa kishetani. Sasa nisikilize mama Vishi. Nachotaka kukifanya namuua Janet.
Hapana shemeji, usifikie huko. Usifikie huko shemeji, wale ni watoto. Tutakaa nao, nitaongea naye. Mimi nipe nafasi ya mwisho tu niongee na Janet. Ataelewa tu shemeji yangu.
Yaani hapo umeshachelewa. Mimi nimeshatuma kitu changu cha kummaliza Janet.
Hebu sitisha kwanza hicho kitu ulichokituma.
Sidhani.
Uamuzi uliochukua ni mkubwa mbona? Ni kitu cha kukaa nao kuwaelewesha. Mbona umefanya maamuzi mapema shemeji? Yule ni mtoto, tungemweka chini angeelewa tu shemeji yangu.
Mama, Yule mtoto kwanza kanitangazia vita. Yaani yeye ananitangazia vita mimi, kanitangazia vita mimi. Sasa ananiona mimi gaidi, mimi sijui mtu aina gani. Lakini Vishi afadhali kwa sababu Vishi ametumika. Lakini yeye lazima nimuue. Nakwambia. Sikiliza Mavishi. Naanza na Janet. Na Vishi naye akiniletea dharau, naye naua.